Leo ni Jumatano, Januari 19, 2022. Ujambo na karibu kwenye kurasa za magazeti, mtazamaji wa Mandai Online TV, ili niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele kwenye magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Jina langu ni Billy Daima, ndiye kapteni ambaye nitakusomea kurasa za magazeti hii leo. Kikubwa usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Nami bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wake wa mbele lenyewe linaandika maswali lukuki moto masokoni. Wadau wahoji kwa nini matukio hayo yamekuwa yakijirudia nyakati za usiku na sababu za kushindwa kuuzima wala kuwapata wahusika. Habari hiyo imeandikwa kwenye gazeti hili la Mwananchi. Ipo habari pia inasema meseji za Mbowe na Luteni Urio zatajwa. Ni meseji za mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na Luteni zimewekwa hadharani. Lakini mrithi wa Maalim Seif ACT Wazalendo ni Januari 29. Ni katika kumrisi Maalim katika nafasi yake ile ambayo alikuwa nayo katika chama cha ACT Wazalendo. Lakini CCM yaweka kiporo mchujo wa uspika. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini utani wa Wapare kula ugali kwa picha ya samaki. Makala hiyo nayo pia imeandikwa kwa huzuri kabisa katika gazeti hili la Mwananchi. Hakikisha upitwi na nakala yako ili uweze kupata habari hizo kwa undani zaidi. Nikiliacha gazeti la Mwananchi nalikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wake wa mbele lenyewe linaandika mbivu na mbichi uspika CCM, kitendawili wagombea kuteguliwa leo na chekecho kuchuja waombaji 71 hadi 3. Ukurasa wa pili au utapata mwendelezo wa habari hiyo. Lakini mke Sabaya, nitahakikisha mume wangu anakuwa huru, ni mke wa Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai, ambapo jana aliiambia mahakama akiwa shahidi katika kesi hiyo. Lakini pia nikiachana na habari hiyo, kwenye gazeti hili la Nipashe ipo habari inasema Sugu sasa apiga debe wa Tanzania chanjo ya corona. Linaandika hivyo gazeti hili la Nipashe. Ipo habari inasema zimamoto yasema lilichelewa kupata taarifa moto Karume. Lakini 11 kugombea uwenyekiti na makamu ACT Wazalendo, TTB na Azam za kubaliana kutangaza utalii. Linaandika hivyo gazeti hili la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele. Hakikisha kwamba unapata gazeti hili. Lakini katika habari zile za michezo na burudani linaandika Pablo amchambua Boko. Ukurasa wa 24 utapata habari hiyo ya kimichezo. Nikiliacha gazeti la Nipashe na likamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika wanaotaka kumrithi Ndugai matumbo joto, lakini wafanyabiashara sekta ndogo ya mafuta wafundwa. Ni habari ambayo imeandikwa kwenye gazeti hili. Lakini tetemeko la tikisa mkoani Dodoma, ni tetemeko la ardhi ambalo lilipita jana huko katika mkoa huo wa Dodoma. Uingereza yatuma silaha kulinda Ukarne, naandika hivyo gazeti hili ukurasa wake wa 10. Habari hiyo kwa undani utaipata zaidi. Samia afanya uteuzi mwingine, ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Habari hiyo imeandikwa kwa uzuri. Nikiliacha gazeti la Majira na likamata gazeti la Uhuru, Uhuru ukweli daima, lenyewe linaandika Rais Dr. Mwinyi azidi kuipaisha Zanzibar kiuchumi. Sababu za mauaji ya kifamilia nchini zatajwa. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini RC Makala awatuliza machinga Mchikichini. Mageuzi sekta ya kilimo na mifugo ya waibua wadau. Hakikisha kwamba unanunua gazeti hili ambalo Limeandika habari nyingi zaidi, na katika gazeti hili habari picha ni rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar huyu ambaye jana alitia saini katika Ikulu huko visiwani Zanzibar. Nikiliacha gazeti hili la Uhuru na likamata gazeti la Jamvi la Habari, lenyewe linaandika Rais Samia alipa msukumo suala la anwani za makazi, sasa kutekelezwa ndani ya miezi 5 baada ya miaka 5 ni kuhakikisha kila mtaa unapewa jina na nyumba zinapewa namba. Itasaidia kuwezesha biashara mtandaoni pamoja na huduma zingine za kijamii. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri na undani zaidi. Lakini Ummy azitaka hospitali za rufaa mikoani kuboresha huduma. Ipo habari inasema Ridhiwani aagiza watendaji ardhi kupimwa utendaji kazi. Ukurasa wa 5 habari hiyo utaipata pia kwa undani zaidi. Temeko la ardhi la zua taharuki Dodoma. Ukurasa wa 4 habari hiyo imeandikwa kwa undani zaidi. Sabaya aanza kujitetea akana uwepo eneo la tukio. Nayo pia habari hiyo imeandikwa ukurasa wa 4. Wazazi wasiopeleka watoto shule kukamatwa. Ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti hilo la Jamvi la Habari na likamata gazeti la Tanzania Leo, lenyewe linaandika Samia amuonyesha mwanga wa tumaini, aweka historia miradi ya maendeleo, ubunifu wake neema kwa Watanzania. Lakini serikali machinga Karume mambo safi, linaandika hivyo gazeti hili la Tanzania Leo. Ada Tadea, Rais Samia anachapa kazi, awashangaa upinzani kubeza kila kitu, linaandika hivyo gazeti hili la Tanzania Leo. Lakini pia ipo habari nasema Rais Samia afanya uteuzi TRA na balozi, mjamzito auawa na mwili wake kuchomwa moto. Habari hiyo pia imeandikwa katika gazeti hili. Hakikisha kwamba ukosi nakala ya gazeti la Tanzania Leo ili uendelee kuzipata habari. Nami nikiliacha gazeti hilo na likamata gazeti la Habari Leo ambalo lenyewe ukurasa wake wa mbele linaandika serikali ya bana wakaguzi wa ndani fedha za miradi, lakini machinga watoa kauli moto mchikichini. Ni habari ambayo imeandikwa kwenye gazeti hili la Habari Leo. Ipo habari nasema kasi matukio unyanyasaji kingono watoto inatishia. Duni na Masudi mmoja kumrithi Maalim Seif. Rais afanya uteuzi TRA, mabalozi Australia. Lakini pia Ole Sabaya adai mashahidi wa jamhuri waongo. Linaandika hivyo gazeti hili la Habari Leo ambalo ndilo linanifanya niende kuangazia kurasa zile za habari katika magazeti ambazo huandika habari zake za kimichezo na burudani. Nami nalisoma gazeti la Mwana Spoti, kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Ukurasa wake wa mbele linaandika Chiko tunabeba mapema tu, anza na 7 Yanga, mastaa wawekewa milioni 70 mezani, lakini Papi Osman Sako aliamsha upya. Da, kumbe ni Morrison. Lakini Oscar augongea na Kibu. Katika gazeti hili la Mwanaspoti, habari hiyo utaipata kwa undani zaidi. Na gazeti la Mwanaspoti linanifanya nihitimishe kurasa za magazeti Jumatano ya leo Januari 19, 2022. Jina langu ni Billy Daima. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Nami nikushukuru kwa wakati wako. Asante.